Wa Taifa Wazazi, na mimi ni mmoja wapo katika watu waliochukua watu 69.
Sonelo sema, Sonelo sema, sisi hapa.
Sasa kwenye mkutano kule ule mimi sio mpiga kura, ila sasa hivi imenifanya nikawe mpiga kura. Tunaomba maombi yenu. Ni nafasi kubwa kubwa sana, kubwa sana. Watu 69 waliogombea wote ni watu walioshiba. Walioshiba. Sasa siku ya mwisho ndio tutajua aliyeshiba sana ni yupi. Kutoka Rungwe, kutoka Kagera, kutoka wapi? Ndio maana nasema ni maombi yenu. Lakini lingine ni wapongeze wenzangu, wagombea wenzangu walio katika nafasi mbalimbali walizochukua leo hapa. Uchaguzi umeenda vizuri sana. Kuna chaguzi zingine nilizozoea huko huko ninakoishi huko, watu bila kushikana mashati hauishi kwa salama. Lakini sisi tumepiga kura zetu kwa upendo, kwa urafiki, wala sijasikia hapo mtu ananyosha mikono napendelea. Kimya kimya mpaka uchaguzi umekwisha. Niwapongezeni sana, na hiyo ndio demokrasia ya kweli. Lakini inawezekana demokrasia hii tumeiona hii uchaguzi umekwenda vizuri, inafuatana na uongozi mzuri. Mwanzo umeuweka vipi? Wangekuwa wameweka mwanzo vibaya, lazima ugomvi hapa ungekuwepo. Inawezekana walitenda haki bin haki kwa wagombea wote waliotoka kwenye matawi, kwenye makata na hatimaye sasa wilaya. Nao napenda washughulikiwe sana. Bila hivyo inawezekana hapa kazi ilikuwa nzito sana. Hongera sana. Mwisho, niwatakie kila laheri kwenye uchaguzi wa chama. Niwatakie kila laheri kwenye uchaguzi wa chama. Kwa sisi wenye Biblia, ukisoma kwenye Biblia wanasema msigombane njiani. Na sisi tunapoendelea kwenye uchaguzi wa chama tusigombane njiani. Tukaende hivi hivi kama tulivyokwenda kwenye jumuiya, tukamalize hivi hivi na kwenye chama. Baada ya kusema hivyo, nisema mimi nitawachangia chama kwenye uchaguzi milioni 3. Nitanipatia katibu wa wazazi wa wilaya. Sasa yeye ndio atajua atakapozifikisha huko. Niko kwa wazazi hapo bwana. Nashukuru sana na Mungu awabariki sana. Asante.
Rungwe hoye! Uchungu wa mwana. Awali ya yote, napenda kutumia fursa hii kuwashukuru sana jumuiya ya wazazi wilaya ya Rungwe kwa kuniamini na kuniongeza tena miaka 5. Niwaahidi tu kwamba niliyoyaeleza hapa nitakwenda kuyatekeleza kwa vitendo. Lakini jambo kubwa ni swala la usafiri. Hata mimi ninaumia kuona watu wanapanda malori. Lakini ndani ya miaka hii 5 tuendelee kumwombea Mama Samia Suluhu Hassan, ampe Mwenyezi Mungu maisha marefu, atimize zile ahadi alizotupa za kujenga mitandao ya barabara ili magari yetu mazuri Costa ziweze kupenya hadi vijijini kwenda kuwabeba wajumbe. Lakini pale inapobidi, ninatamani sana malori yaishie hapa leo. Kudumu Chama cha Mapinduzi. Lakini jambo la pili, Ambalo yawezekana ndilo limekuwa likisababisha miaka mingi baadhi ya wajumbe kubebwa kwenye malori ni kwa sababu ya ukata wa jumuiya. Ninaamini shamba la jumuiya ya wazazi la Lupata zile heka 100 zinakwenda kuzalisha fedha nyingi zitakazotuwezesha wajumbe kubebwa kwa magari mazuri na zitakazotuwezesha wajumbe kupata hata posho, kwa sababu takuwa na kitega uchumi cha uhakika. Baada ya hapo, nisiwapotezee muda mwingi sana. Najua wako wanaotoka Rufiji na mara pengine, lakini nitumie fursa hii kuipongeza sana Secretariat chini ya mkurugenzi wa uchaguzi kaka yangu, rafiki yangu, ndugu Mwampokwa. Lakini sitakuwa mwingi wa fadhila endapo sitatumia fursa hii kuipongeza sana kamati ya ulinzi na usalama. Hongereni sana na nashukuru sana. Ndugu wajumbe, nimpongeze sana kaka yangu, ndugu yangu Yona Ambilikile Sonelo. Hajaanza leo, niwe mwazi kabisa, niwe mwazi bila kumunya maneno, na msema kweli, mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Kwa mara ya kwanza nilimpelekea proposal, andiko kuhusu mradi wa Lupata. Kabla ya kutaja mradi wa Lupata, yeye alisema kakae ukatafakari ni aina gani ya mradi ambao tukiutengeneza unaweza ukawa endelevu kwa ajili ya ukombozi wa Wanarungwe na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla. Huu ndio ushauri aliokuwa amenipa yapata miaka mitatu iliyopita. Baada ya kufanya upembuzi yakinifu, mimi na wenzangu tulibaini kwamba mradi wa kilimo cha parachichi utatufaa kwa sababu tuna ardhi nzuri inayofaa kwa kilimo cha parachichi na kahawa. Nilipompelekea alikubali bila kinyongo chochote kama mwana Rungwe na kada wa Chama cha Mapinduzi mwenye kiu ya maendeleo kwa wilaya yake ya Rungwe na chama chake cha Mapinduzi. Mpigie makofi. Na wakati tunaingia kwenye utekelezaji, alianza kwa kutoa miti, lakini alitoa masharti, akatoa miti kiasi, akasema nitakuwa natoa kadri na ninyi mtakavyokuwa mnajibidisha. Kwa mkijibidisha zaidi na mimi nitakuwa najibidisha zaidi, mkiniachia zigo mwenyewe ati kwangu mara akasema. Kwa hiyo sisi tunajibidisha zaidi, anatoa zaidi. Na mwezi wa 10, mwezi wa 11 mvua zitakapokuwa zinaanza, tunaingia kwenye awamu nyingine, na tayari amesema yupo tayari kuendelea pale alipoanzia, kuongeza zaidi ili jumuiya ya wazazi iwe imara zaidi. Nimeona nilisema hili kwamba hajaanza leo, miaka mitatu iliyopita mimi ndiye niliyempelekea andiko na alikubali, na tumeshaanza pale Lupata na miparachichi inakwenda vizuri sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Baada ya hapo, hatua itakayofuata ni baraza. Kwa hiyo naomba wajumbe wa baraza mnajitambua, msiondoke, tutafanya kwa viwango, kwa speed and standard, kasi kwa viwango, ili tumalize, tuchague katibu elimu na malezi, wajumbe mwai kuondoka, turudi nyumbani. Ndaga kujo batata bakunde bakyala, ndaga kumbombo jimumbele, nitafanya kwa uaminifu na utulivu na nitazungukia kata zote na matawi yote. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kutoa ni moyo. Leo Na wajumbe wenzangu wa kamati ya kufanikisha uchaguzi huu za chama na jumuiya, lakini wametuongezea nguvu, na pale kwenye mapungufu tuendelea kushirikiana kwa dhati kabisa, sababu hii wilaya ina kata 42 na tawi 126, 226, na kila tawi na kila kata watakuja kwenye mkutano mkuu wa CCM wa wilaya, kama sio tarehe 2, tarehe 3, wajumbe 1652. Na tulikuwa tunaangalia ukumbi huu ni mdogo, lakini tutafanyia nje hapa, tutaweka matente hapa, watu tutafanya uchaguzi. Na kamati hii ambayo nimeshirikiana nao hapa na kamati ya ulinzi, mtahakikisha siku hiyo ya uchaguzi mkuu wa wilaya lazima uje kushirikiana na sisi katika kumpata mwenyekiti.